No, alafu naamini hii itakusaidia sana mwana wa Mungu, na naamini itafanyika baraka pia kwa watu wengi. Kuna wakati katika maisha unaweza ukahisi kwamba kitu ambacho unakifanya labda unakosea au haufanyi kitu sahihi, and unaweza hata ukaanza kuwauliza watu kabisa, kwani nyinyi munafanyaje? Na wanaweza wakakwambia wanafanya kama ambavyo unafanya wewe, na ni kweli ukiangalia wanavyofanya ndivyo unavyofanya wewe, lakini matokeo yanaweza yakawa ni tofauti. Na unaweza ukahisi labda wanakuficha jambo fulani, labda hawataki ufanikiwe. Sio kweli, nitakwambia ukweli. Akichukuliwa binti sasa hivi mmoja akapimwa akakutwa na ujauzito wa miezi labda 3 au 4, akachukuliwa binti mwingine akapimwa akakutwa na ujauzito wa miezi 9. Huyu wa miezi 9 atajifungua, wa miezi 4 ataendelea kusubiria miezi 9 ifike ili na yeye aweze kujifungua. Nao asipokuwa makini kuelewa kwamba alichokibeba kinahitaji hesabu kamili ya miezi 9, anaweza akawa na haraka ya kutaka kuzaa, ya kutaka kujifungua mtoto kabla ya wakati. Simple, kwa sababu amemuona mwenzie ambaye na yeye pia ana ujauzito kama ambavyo na yeye yuko nayo. So anaamini kwa sababu huyu amejifungua na alikuwa ni mjamzito na yeye ana ujauzito, anahisi kwamba ana haki ya kujifungua sasa hivi kwenye ule ule muda ambao huyu wa miezi 9 amejifungua. Listen, just because unafanya biashara fulani haijafanikiwa na mwingine anafanya hiyo hiyo imefanikiwa, haina maana kwamba wewe unachokifanya sio sahihi. No, ni sahihi. Lakini let me tell you this, kuna kitu kinaitwa muda. Nitakwambia ukweli kabisa, kuna baadhi ya vitu huwaga vinahitaji muda fulani ili viweze kusimama vizuri, ili viweze kwenda vizuri. So unaweza ukajipa pressure ukihisi kwamba unafanya kitu ambacho sio sahihi, na kumbe unafanya kitu ambacho ni sahihi, ila muda bado. Na sio kwa sababu muda bado basi inamaanisha uache kufanya hicho kitu. Hapana. The more unavyoendelea kufanya hicho kitu ndivyo the more unavyozidi kusogelea ule muda wa hicho kitu kuweza. I don't know kama kuna mtu ananielewa vizuri. Hear me. It is true. Huyu kajifungua tayari. Wewe ujauzito bado upo. Haina maana kwamba unatakiwa kuacha kwenda clinic. Haina maana kwamba unatakiwa kuacha kufanya mambo ambayo yanampasa kufanya mtu mwenye ujauzito. Wakati ukifika, trust me, mtoto atakuja tu. Wakati ukifika, biashara faida utaiona tu. Wakati ukifika, kila kitu kinaweza kikaja kuwa shwari baadaye. The problem is this. A lot of people tunataka na sisi matokeo yetu yaonekane katika kile kipindi ambacho wale wanaotuinspire au waliotutangulia wanapata matokeo. Naomba nielezee vizuri. Ni rahisi sana sasa hivi kuwa inspired na mtu ambaye yupo tayari at the top, yupo juu, na unaweza kusema nataka kuja kuwa kama huyu, na unaweza kuwa unafanya exactly vitu kama ambavyo yeye anavifanya na bado usipate matokeo kama ambayo yeye anayapata. Ni rahisi sana kuanza kusema maybe ninakosea. Haukosei. Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Kabla haujamfahamu, kabla hajawa top, kuna kipindi alikuwa chini, kuna kipindi haukumfahamu, na pengine aliendelea na bidii, pengine aliendelea kukifanya ambacho unamuona anakifanya sasa hivi. End of the day, kitendo cha kuendelea kufanya kile kitu over and over and over kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, amepata experience and then amefika kwenye ile level ambayo tayari ameshafika. Usiache kukifanya unachokifanya. As long as unafanya kwa usahihi, kama tu haukosei, unakifanya kwa usahihi. Let me tell you this, kuna wakati matokeo ya hicho ambacho unakifanya utayaona tu, yatathibitika tu, yataonekana tu. Good things takes time. Vitu vizuri huwaga vina take time. Usiogope kujipa muda. Ukianzisha biashara, jipe muda.
Ukianza huduma, jipe muda. Chochote utakachokianzisha, jipe muda. Shida ni kwamba unaweza ukawa uko inspired na mtu ambaye yupo kwenye hiyo career kwa muda wa miaka 10, wewe ndo umeanza mwaka huu na unataka matokeo sawa na yule mtu. Haifanyagi kazi hivyo. Sasa watu wengi wameacha kufanya vitu vya maana ambavyo walikuwa wanavifanya mara ya kwanza. Wameacha kufanya vitu vizuri, wameacha zile ndoto zao ambazo kwa namna moja au nyingine zingewafikisha mahali fulani. Why? Alikata tamaa mapema sana. Kwa nini? Alimwangalia mtu mwenye experience ya miaka 10 kwenye hicho kitu na kuna matokeo yuko nayo sasa hivi. Kwa anaamini kwamba na mimi nikifanya tu hivi ndani ya muda mfupi lazima nitapata matokeo fulani. Why? Mbona mtu fulani ana matokeo fulani? Child of God, hiyo mentality itakupa shida sana. I tell you, itakupa shida sana. Chochote utakachokianzisha. Mimi ndo maana waga nauliziaga mtu kwanza, una muda gani kwenye hichi kitu? Nina muda wa miaka 5. Mimi nikienda kukianzisha sasa hivi, okay, lazima nijue kwamba kama yeye miaka 5 hapa ilitumika, basi na mimi niwe tu na tarajio la kwamba hiki ni kitu ambacho kinahitaji muda, hata kama sitotumia miaka 5 exactly, lakini hainipi ile shauku ya kutaka mafanikio au ya kutaka matokeo ambayo yeye yuko nayo sasa hivi mimi niyapate ndani ya mwezi mmoja. Definitely nitajiumiza mimi mwenyewe. Sometimes ulinde moyo wako, jichunge we mwenyewe. Kuna baadhi ya vitu jifunze kuvipa muda. Wengi waga wanaingia kwenye biashara and then hawajui kwamba hata biashara inahitaji muda kwanza ili iweze kusimama na kukuletea faida. So miezi 6 ya mwanzo mtu anafunga biashara. Why? Hajapata matokeo kama ambayo ameyaona kwa role model wake. Kwa anaamini kwamba anachokifanya sio kitu sahihi. Ila Mungu akikupa neema, siku ukikaa chini na huyo role model wako, trust me, kuna story ambazo role model wako atakwambia and then utakuja kugundua kwamba kumbe mimi njia yangu angalau hata kidogo ilikuwa inaonekana kama inakaa wepesi. Kabla hajafika hapo alipofika, kuna wakati alikuwa analala njaa kama ambavyo unalala njaa wewe saizi. Alilala chini kama ambavyo unalala chini wewe saizi. Alikosa hela ya kula, alikosa hela ya mavazi kama ambavyo wewe unakosa sasa hivi. Kwa hiyo usiwe tu inspired na yale mafanikio ambayo yuko nayo kwa wakati huo. You have to understand, kabla hayajaja yale mafanikio kulikuwa kuna kipindi cha msoto, alisota. Kwa nini haukizingatii? Kwa sababu haukumuona akiwa anasota. Now just because haukumuona akiwa anasota haina sababu wala haina maana kwamba ufikirie hakuwahi kupita kwenye msoto. Itakusaidia sana hiyo, child of God, kama ukiamua kuifanyia kazi. I tell you.